Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Watukufu ndugu zangu watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah Subhanahu ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika wakati huu tutatumia jambo moja, tutumie muda wetu vyema ili kuweza kujifunza jambo la msingi mno, jambo ambalo tunaishi nalo katika maisha ya kila siku. Leo kwa wakati huu tutakwenda kuangalia rumuzul hubbi. Rumuzul hubbi tunamaanisha ni alama za mapenzi, yani kaifa ta'rif man yuhibbuk, vipi utaweza kufahamu yule ambaye anayekupenda. Kuna watu tunaishi nao, kuna mtu unaishi naye ni mumeo, ni mkeo, kuna mtu unaishi naye ni jamaa yako, ni rafiki yako, ni ndugu yako, lakini tunahitaji kufahamu, je, huyu ambaye niko naye katika ushirikiano wa kimaisha, je, ananipenda? Je, anakupenda? Ndugu mtazamaji, hii ndio fursa ambayo yatakiwa utumie nafasi hii kuweza kuangalia zile rumuz khas, yani zile alama makhsus ambazo zitaweza kukupeleka wewe moja kwa moja kuweza kufahamu kwamba huyo ambaye uliokuwa naye, je, anakupenda? Je, mchumba wako anakupenda? Lakini kuna kupenda na kupenda kweli kwa dhati, kwamba huyo uliokuwa naye anakupenda kwa dhati au la. Tutakwenda kuangalia wakati huu biaunillahi alkarim. Lakini tunapozungumza hili jambo, ni jambo muhimu sana, kwa sababu ni hatari mno kuishi na mtu ambaye we unampa mapenzi ukiamini kwamba ni mwenzangu, ukiamini kwamba ni rafiki yangu, ukiamini ni mke wangu, ukiamini ni mme wangu, ukiamini ni mchumba wangu, lakini kumbe kuna uwezekano mkubwa katika maisha yenu yeye hana habari kabisa. Ni mtu upo naye lakini hayuko pamoja nawe katika uhalisia wa mapenzi pamoja na wewe. Kwa hii tunasema ni nini? Tunataka tufahamu leo katika mada yetu ili uangalie kwamba huyu niliyekuwa naye, je, ananipenda au hanipendi? Ziko dilala, ziko dalili mbalimbali, ziko rumuz, alama mbalimbali ambazo hizo ukizifuatilia utaweza kufahamu huyo uliokuwa naye, je, anakupenda au la. Lakini moja katika jambo ambalo ni muhimu sana, ningependa pia na wewe ulifahamu kwa wakati huu. Mtu mmoja hapa anasema innal mahabbata litafauli babu man qala la ahwa fadhaka ghurabu alhubbu tabu fi ibni adama kainu man yadda'i nafya alhawa kadhabu. Sikiliza haya maneno ndugu mtazamaji, nimependa nianze nayo ili ya kuandae wewe ujue kwamba kitu gani ambacho tunakwenda kukizungumza kwa wakati huo. Innal mahabbata, hakika ya mapenzi, litafauli bab, ni njia, ni mlango ambao unapitwa mara kwa mara na hakuna namna ya kuepuka mlango huo. Unapozungumza mapenzi, unazungumza mlango ambao unapitwa na watu wengi tena kila mara, na hakuna namna ya kuepuka kupita katika huo mlango. Man qala la ahwa fadhaka ghurab. Ukimsikia mtu anasema mi bwana, mi sitamani bwana, mimi sipendi bwana, basi huyo ni ghurab. Sio kwamba apendi, inawezekana ni muoga tu, namna ya kuzungumza Pengine kuchumbia hawezi. Kwa hivyo namna ya kusema, namna ya kujiandaa kwa ajili ya kufikia na yeye aweze kuwa na mwenziwe hawezi. Sasa ndio maana anakimbia tu, bana mimi bana sipendagi bana, mimi waga sitamani kabisa mimi. Ukimsikia mtu anasema huyo anaongea maneno kama hayo, fahamu ya kwamba fadhaka ghurab, ni muoga tu huyo mtu, na wala sio kwamba eti hapendi. Kupenda anapenda na ana uwezo mkubwa wa kutamani, lakini ni ghurabu mmoja ambaye tayari amejipa tabia za kighurabu, kwa maana ni muoga. Akasema alhubbu tabu ibni adam, tabu fi ibni adam kainu. Naposema mapenzi ni tabia, ni maumbile ya mwanadamu yote ambaye aliyoko hai. Ikiwa wewe ni mwanadamu na uko hai katika uso wa dunia, fahamu ya kwamba alhubbu tabu fi ibni adama kainu, mapenzi ni mfumo, ni maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea mwanadamu aliyoko hai katika maisha haya ya dunia. Wewe kama uko duniani, fahamu ya kwamba hakuna namna ya kujifanya eti mimi sipendi, mimi waga sitamani. Ni maumbile kwa mwanadamu yoyote, maadamu yuko hai, basi swala la kupenda lazima linakuhusu. Inategemea tu kwamba unapendaje, unapendwaje. Na hapo ndo ambapo tunakusudia kwenda kupatazama kwamba kaifa taarifu man yuhibbuk, utajuaje kwamba huyu mtu anakupenda? Utajuaje kwamba uliokuwa naye anakupenda? Utajuaje mkeo anakupenda? Utajuaje mumeo anakupenda? Utajuaje rafiki yako ambaye unafanya naye kazi, uliokuwa naye karibu, je, ni rafiki wa kweli, ana mapenzi ya kweli na wewe? Utajuaje? Kuna rumuz, ziko alama, saini maalumu ambapo kupitia mada yetu hii unaweza ukajifunza biaunillahi alkarim. Kwa hiyo alhubu tabu fi ibni adam kainu, mapenzi ni tabia, ni maumbile ya mwanadamu yoyote ambaye yupo hai katika maisha ya dunia, anayo nafasi katika mapenzi na wala hakuna namna ya kuweza kulibisha hilo. Anasema man yadda'i nafya alhawa, yeyote ambaye anayedai kwamba mimi bwana sitaki kabisa, sipendi kabisa kupenda, mimi sipendi kabisa, sipendi kabisa mapenzi, fahamu ya kwamba kadhabu, huyo mtu ni muongo, anajiongopea tu mwenyewe, anazungumza lakini anajiongopea kwamba mimi sipendi kabisa. Lakini unaweza ukajiuliza, shekhe, mbona anazungumza haya mambo wakati yuko mtu kabisa yeye nafsi yake haitamani kabisa? Unampata mwanamke alivyo ni kama mtu ambaye ameachwa katika jangwa, jangwa ambalo halina mtu yote, yani hajawahi hata siku moja kukaa akahisi kwamba sasa natamani, napenda, au ile hali ilikuja zamani, baada ya muda hali ile ikaondoka, akawa yupo yupo zake tu. Wewe ukimwambia kuhusu swala la kwamba kuna mapenzi, kuna uhusiano, anaona ni kitu ambacho hakiwezekani, mush mumkin ghaya, mush maqul, anaona kwamba ni jambo ambalo aliingia akilini na jambo ambalo haliwezekani. Anaweza akashindwa kuelewa mada hii, na anaweza akasema shekhe anazungumza uongo kwa sababu mimi binafsi sitamani, mimi binafsi sipendi. Lakini nakwambia ukiona kuna hali kama hiyo, labda iwe ni hali ya maradhi, wewe ni mgonjwa na utibiwe tu, lakini nje ya hali hiyo, wewe lazima mwanadamu aliyoko salama lazima atamani, lazima apende. Hayo ndio maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya kila mwanadamu awe katika hali kama hiyo. Man yad'i nafya alhawa, yote ambaye anayedai kwamba yeye hawezi, yeye anakataa kwamba hawezi kutamani, hana mpango wa mapenzi, kadhabu, huyo ni muongo kabisa. Na haya ni maelezo ya wazi, haya ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Lakini sasa unaweza ukajiuliza kwamba mimi nitajuaje kama huyu nilokuwa naye ananipenda? Ndio nafasi ambayo nataka wewe leo ufahamu kwamba uliokuwa naye anakupenda kweli kupitia alama mbalimbali, dalili mbalimbali ambazo nitazungumza hapa kwa uchache, alafu kisha baadaye tutakwenda kukutana katika hatua zinginezo huko mbele katika darsa zingine, ili wewe kukupa nafasi ya kujua unaishi naye ni mtu sahihi, unaishi naye, uliokuwa naye, je, unayeamiliana naye ni mtu sahihi kweli, anakupenda mapenzi ya dhati au kuna namna nyingine? Utaweza kufahamu kupitia masomo yetu haya. Lakini jiepushe na swala hili ambalo tunasema la tatlubul hubba mimman laysa ya'rifukum. Unaweza ukashangaa, pengine unaishi na mtu, pengine una mumeo au una mkeo, pengine una mchumba wako, pengine una rafiki yako, lakini sikiliza hii sentensi. Bwana mkubwa huyu Dr. Afaf anasema maneno makubwa mno yenye mazingatio ya aina yake. Anasema la tatlubu lhubba Mimman laysa ya'rifuhu. Sasa lakini usije ukatafuta mapenzi kwa mtu ambaye ye mwenyewe hajui hayo mapenzi. Hii kuna hatari. Unaweza ukampata mtu anaishi na mtu, lakini huyo ambaye anaishi na yeye hajui hayo mapenzi. Sasa unatafuta mapenzi uyapate, uone unapendwaje, unaenziwa vipi na namna gani, lakini huyo ambaye unayetaka akuenzi, huyo ambaye unataka akupende, ye anayajua hayo mapenzi? Hilo ni swali lingine. Ndio maana akasema la tatlubu alhubba mimman laysa ya'rifuhu, usije ukatafuta mapenzi wewe kwa mtu ambaye ye mwenyewe hayajui hayo mapenzi. Kinyume chake utamlaumu bure. Na hapa kuna sentesi pana sana, hapa kuna jambo kubwa ambalo napenda nilihudhurishe. Ukifanya mahesabu utapata kuona kabisa kwamba idadi ya watu wengi ambao tunaishi katika maisha ya ndoa, idadi ya watu wengi ambao tunaishi katika maisha ya uhusiano wa ndoa, utaona kabisa wengi miongoni mwetu hatujui kabisa mapenzi, watu hawafahamu kabisa, na anachojua yeye pengine ni ile ibada ya tendo la ndoa basi, hivyo tu ndo anachofahamu yeye. Na ni kweli kabisa, tunaangalia, tumeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuoe, fankihu, oweni. Lakini je, ikiwa ndoa ni jambo kubwa, ndoa ni jambo ambalo linatarajia kutengeneza familia, kutengeneza maisha ya wanandoa hawa, kutengeneza watoto. Je, ndoa hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, wajaala bainakum mawadda wa rahma, kwamba Mungu amejalia baina yenu kuwepo na mawadda na rahma, lakini kuna maana gani ya Allah kuyazungumza haya? Alafu je, ni kweli tuna haja, tuna wajibu wa kuoaoa tu watu? Leo tunaoa pasipokuwa na taaluma. Tunahisi kwamba suala la ndoa halihitaji taaluma. Tunahisi kwamba suala la kumpenda, la mapenzi ya kumpenda mkeo au mumeo au yule ambaye unaishi naye kwa misingi sahihi, tunahisi kwamba halihitaji maarifa. Si kweli. Sio kweli, linahitaji maarifa kubwa. Ni wewe namna gani unatafuta jitihada za kujua haya maarifa, na hii ni ilmu ambayo wanatakiwa watu waifahamu, kwa sababu leo matatizo mengi katika maisha ya ndoa ya watu yanatokana pengine kutokana na hili na mlango huu, watu kuwa hawafahamu haya mambo. Mtu afahamu mapenzi, hajui namna ya kumpenda mke wake, hajui namna ya kuwa naye mkewe, mumewe, labda jamaa yake, mtu ambaye yuko naye katika mazingira ya misingi ya kisheria, hajui namna gani ambayo atamchukulia, watakwenda naye katika hali iliyokuwa salama. Mwisho wa siku migogoro katika maisha ya ndoa inakuwa ni mikubwa mno. Migogoro katika maisha ya ndoa, katika uhusiano wa wanandoa, yanakuwa ni matatizo ambayo yapo katika hali iliyokuwa kubwa mno. Kumbe matatizo mengine sio jini mahaba, wala sio mchawi, wala sio hasidi, ila ni mtu mwenyewe husika, mwenendoa, mwanandoa husika, ni mume ni mke, inawezekana hana maarifa ya hili jambo. Sasa unampata bahati mbaya, unampata mtu ambaye yeye anapenda haya masala, anapenda kuonesha mapenzi, anayapenda mapenzi, lakini kwa bahati mbaya tayari ameolewa na mtu ambaye yeye hajui haya mapenzi. Anaweza akawa anasononeka, anaumia nafsi yake kwa sababu anatamani kitu fulani, anaitamani hali fulani, lakini angetamani kuipata hiyo hali kwa huyo aliyekuwa naye. Kwa bahati mbaya hali hiyo haipati. Au unampata mtu ameoa mwanamke fulani, yeye huyu bwana anathamini mapenzi, anapenda kupenda, lakini anatamani avione vitu fulani kwa mkewe, kwa bahati mbaya vitu havioni. Ndio tunakuta mwisho wa siku atakuwa anasononeka na atakuwa na lawama tu la kumlaumu yule ambaye alikuwa naye. Lakini zingatia haya, la tatlubu lhubba mimman laysa ya'rifuhu, usije ukatafuta mapenzi wewe ukachukua juhudi kubwa kwa mtu ambaye ye mwenyewe haya mapenzi hayajui. Kumbe hatua ya kwanza sasa ni kumfundisha. Kama wewe unaweza, chukua nafasi kwanza ya kumfundisha, umfunze. Na kumfunza kuna namna nyingi. Unaweza kumfunza ikiwa mwenyewe unaweza ukaa naye chini ukamwelekeza, kuna moja mbili tatu, kuna hatua hizi na hizi na hizi. Lakini kumfunza kuna uwezekano wa kuwa unamwelekeza bana, nenda katika channel YouTube yako, fungua Jamaatul account ya Jamaatul Khairi, subscribe pale. Ukisubscribe utapata masomo mbalimbali. Miongoni mwa masomo ambayo yako ndani yake yako masomo ambayo ni muwajaha, yanakuelekeza wewe hatua gani ambazo upite ili ufike sehemu uwe nawe ni katika wale manguli wa masala haya. Kwa hivyo ina maana tusianze kumlaumu mtu, la tatlubu lhubba mimman laysa ya'rifuhu, usitafute mapenzi kwa mtu ambaye hayajui. Kama unahitaji wewe hayo, basi mfungulie mlango wa kumjuza, mlango wa kumfundisha. Inawezekana huwezi kumfundisha wewe, mchukulie clip mbalimbali, download clip mbalimbali, mpelekee vitabu, mpelekee CDs.
Lakini pia ingia katika akaunti yetu hii uchukue masomo kama haya ambayo moja kwa moja yataweza kukusaidia wewe, kukusaidia kuweza kumwelimisha na kumtengeneza mkeo awe katika hali iliyokuwa bora au mumeo awe katika hali iliyokuwa bora. Anasema au tasali shauqa qalban qudda min hajari la yurtaja alma'u min bi'ri mu'attala au yujtana thamaru min aqiri shajari. Kwa nikwambie ndugu mtazamaji, haya ni masala muhimu sana wanazungumza madoktori wakubwa. Doktori Afaf anakuelekeza wewe jinsi gani uweze kuishi na mwenzio ili upate raha na yeye apate raha, ndoa ipate kudumu, ndoa ipate kuwa na amani kwa misingi iliyokuwa bora, hasa ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijaza ndoa hiyo furaha. Lakini kuna swala la msingi baadaye, katika masiku ya baadaye tutaweza kuliangalia kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema wajaala bainakum mawadda wa rahma, na kwa nini hakutumia wajaala bainakum mahabba wa rahma. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameacha kutumia neno mahabba wa rahma, ametumia mawadda wa rahma? Kuna jambo la msingi hapa pia la kujifunza, na insha Allahu Ta'ala ukiona Allah amezungumza jambo huwa kuna makusudi maalum, kuna maana maalum ambayo ilimpelekea Allah Azza wa Jalla azungumze hilo jambo. Kwa nini ameacha mahaba na akaenda kwenye mawadda? Ndio akazungumza Mungu amejalia mawadda wa rahma. Kwa hivyo insha Allah Taala tutakwenda katika hatua nyingine kuliangalia hili pasi na shaka yoyote. Ndugu mtazamaji, naomba sasa muda huu niingie katika nafasi ya kujuza wewe rumuz, zile rumuzul hubbi, alama mbalimbali zitazoweza kufanya wewe ufahamu kwamba uliye naye, mkeo, mumeo, jamaa yako, rafiki yako, je, ana mapenzi ya dhati na wewe? Je, anakupenda? Utajuaje wakati wewe haupo ndani ya moyo wake? Utajuaje? Ndiyo, kuna baadhi ya mambo ndugu mtazamaji, unaweza ukaona moyo wa mtu kuujua ni kazi sana. Kazi sana kujua moyo wa mtu. Ni kana kwamba tunaweza kusema tunaishi kwa kuhukumiana kuna frame zetu na sio uhalisia wetu, kwa sababu leo unaweza ukaishi na mimi, ukaishi na mkeo, ukaishi na mumeo, ukaishi na rafiki yako, na akawa akizungumza mazuri kwako, ukahisi kwamba huyu ndiye kipenzi changu, lakini kumbe katika moyo wake kuna siri nzito ambayo ilikuwepo. Ye mwenyewe siye unayemuona. Unampata mtu mzuri, uko naye vyema, unasema mashallah, nimepata mke, nimepata mume, nimepata rafiki, lakini kumbe wewe unamhukumu ni frame yake tu ndiye ambayo unaishi nayo, mwenyewe yupo ndani ya moyo wake na haumuoni. Ila iko siku anaweza akaja akajitokeza mwenyewe sasa, ambaye ndiyo yupo katika moyo, akafanya tukio baya. Ndio maana unaona kuna baadhi ya watu wanafanyiwa matukio mazito mpaka mtu anamuuliza mke wake, anamwambia hivi, ndio wewe mke wangu nilikuwa nakutarajia, ndio wewe? Mke anasema naam, kama ulikuwa unijui ndo mimi sasa, mwingine photocopy. Unampata mtu anamuuliza mumewe, mume wangu, hivi ndo wewe kwa matendo haya, ndo wewe nilikuwa nakufikiria? Mume anasema naam, kama ulikuwa hujui taarifa yako na kupa habari leo, mimi sasa ndo mwenyewe original, mwingine kwa photocopy. Unampata mtu anamuuliza rafiki yake kipenzi, jamaa yake karibu, bana, hivi ndo wewe ndugu yangu, ndo wewe umefikia hatua hiyo? Anasema naam, mimi ndo mwenyewe. Kama ulikuwa unanijua, kama ulikuwa unanisikia, basi ulikuwa unamfahamu, alikuwa photocopy. Mwenyewe original ndiye mimi hapa ambaye nazungumza. Wakati umeishi naye miaka, wakati umeishi naye muda mwingi sana, lakini kumbe ulikuwa unamuona frame yake yeye mwenyewe alikuwa yuko amejificha katika moyo wake. Kwa tunasema sasa, utaweza kujuaje? Ziko jitihada ambazo wataalamu na watafiti wa masala ya nafsi wameweza kufanya jitihada za kuweza kuangalia nini ambazo zinaweza zikatumika kama sehemu ya rumuz, alama, dilala, dalili ambazo zitakupeleka wewe kuweza kufahamu kwamba anaye unayeishi naye, uliyekuwa naye, unayesuhubiana naye, unayefanya naye shughuli, je, ana mapenzi ya dhati na wewe? Hapo kuna alama mbalimbali. Jambo la kwanza nitaanza katika alama. Ziko alama takriban 10 kwa ikhtisar, ingawa zinazidi, ziko nyingi zaidi. Mimi nitazungumza alama chache kwa muda huu. Nitazungumza alama 3 au 4 mpaka 5 hivi, pengine naweza kufika hapo, ili kuweza kukujuza wewe utafahamu vipi kwamba huyu nilikuwa naye ananipenda. Usishangae kwamba hata utajuaje mimi? Kujua utajua, kwa sababu ziko alama ambazo ni muwajjah, zitakuchukua wewe zikuelekeze kwamba uangalie yule ambaye ulikuwa naye, je, alama hizo anazo au hana, na kisha baadaye utaweza kupata majawabu biaunillahi alkarim. Ndugu mtazamaji, hii ni hatua muhimu sana tunaanza nayo. Alama ya kwanza ambayo kwa leo naanza nayo ni ihtimam. Al-ihtimamu. Al-ihtimamu nini maana yake? Ni Kukupa umuhimu ni kupewa umuhimu, thamani. Min ahami alalamat, anasema min ahami alalamat allati tadhharu ala shakhs alladhi yuhibbuk litarif annahu yuhibbuk wa yufakkiru fika hiya alihtimam. Wataalamu wanasema min ahami alamat, katika alama muhimu sana, katika miongoni mwa alama ambazo zilikuwepo za kufahamu kwamba je, uliokuwa naye anakupenda, je, mumeo anakupenda, je, mkeo anakupenda, je, rafiki yako anakupenda. Katika alama ambazo ni muhimu sana kufahamu, ala tadhhar, ambako alama hizo tadhharu ala shakhsi, huwa zina uwezo wa kudhihiri kwa mwanadamu, kwa mtu uliokuwa naye, alladhi yuhibbuk, mtu ambaye anakupenda, litaarifa, kupitia alama hizo sasa, litaarifa, ili uweze kufahamu annahu yuhibbuk, je, anakupenda, wa yufakiru fik, je, anakufikiria kwa mazuri. Alama namba moja ni umuhimu. Yule ambaye anayekupenda kwa mapenzi ya dhati atakupa umuhimu sana sana kabisa. Fashakhsu alladhi yuhibbuk sayahtamu bika, mtu ambaye anakupenda mapenzi ya dhati, utaona jambo la kwanza atakupa umuhimu sana. Atakupa umuhimu katika kauli zake. Anapozungumza utampata anakupa umuhimu, wakati akizungumza anakupa umuhimu, kauli yake inabeba dhana nzima ya kuwa wewe ni mtu muhimu kwake. Lakini pia fi'il, vitendo vyake, utaona kabisa kwamba matendo ambayo anayafanya ni matendo ambayo yanapelekea kukupa thamani wewe ambaye ni mwenziwe, mkeo, aidha mumeo, aidha jamaa yako. Utaona kabisa katika kauli zake atazungumza kauli ambazo zinabeba ujumbe wa kwamba ana mapenzi ya dhati, kwa sababu daima atakupa umuhimu katika kauli, daima atakupa umuhimu katika maneno, katika vitendo ambavyo yeye atakuwa akifanya. Lakini pia hawezi kuona shida katika muudham, katika mujtami nnas, yani katika mkusanyiko wa watu, hawezi kuwa na tabu kutangaza, kuonyesha hisia zake katika jamii yoyote ile ambayo ilikuwepo. Yeye yuko radhi kuweza kuonesha kwamba mimi, wewe ni mtu muhimu kwake. Atazungumza lolote, atafanya lolote kwa kuamini kwamba wewe ndiye wandani wake na ana mapenzi ya dhati na wewe. Kwa hivyo dalili ya kwanza ni ihtimam, ni umuhimu. Ukiona mtu anakupa umuhimu wa hali ya juu katika kauli zake, katika matendo yake, katika masala mbalimbali, fahamu ya kwamba huyo mtu anayo mapenzi ya dhati kabisa. Wayasalu anka daima, na huyu mtu katika hali kama hii utaona anakuwa ni mwenye kukuulizia kila wakati. Wewe ukitoka ukiwa tu uko mbali naye kidogo, basi lazima utampata anakuulizia uko wapi, uko wapi, unafanya nini? Huyu mtu ukiona mara kwa mara umeondoka nyumbani kwako, unapigiwa simu, mme wangu vipi hali, unaendeleaje, ukoje, unafanya nini? Aidha mke wangu habari hapo nyumbani, unaendeleaje nyumbani hapo, mkoje, unafanya nini? Basi ni alama ya kwamba huyu uliokuwa naye anakupenda mapenzi ya dhati, kwa sababu lazima atakuwa yasalu anka daima, atakuwa anakuulizia ulizia sana, muda mwingi anakuulizia, na anashughulishwa fikra yake, anashughulishwa na wewe, kuwa anakufikiria mno, anashughulika na wewe, an yaj'alaka saida, anashughulishwa na mambo mengi ambayo anaenda nayo, anayafuatilia, ili mradi aone mme wake unakaa katika hali iliyokuwa bora, ili mradi aone mume wake unakaa katika hali iliyokuwa bora, ili mradi aone mkewe anakaa katika hali iliyokuwa bora, ili mradi aone rafiki yake anaishi katika hali iliyokuwa bora. Kwa moja kwa moja tunasema kwamba miongoni mwa rumuz ambaye min ahami alamat, ni katika alama iliyopewa muhimu zaidi katika maisha ya wanandoa au maisha ya watu wapenda nao ni ile kupeana umuhimu. Kwa jichunguze sasa, ndugu mtazamaji, mchunguze uliokuwa naye, ni mchumba wako, mumeo, mkeo, jamaa yako, rafiki yako. Je, anakupa umuhimu kama ambavyo tunavyoweza kuzungumza hapa? Ukiona haya uyaoni, nenda katika dhidduha. Kalimatu dhidduha ni nini? Ukiona neno umuhimu, maana yake ukiligeuza ile neno kinyume chake ni ihtiqar. Ihtimam kinyume chake ni ihtiqar. Kwa maana mtu ambaye anayekupa umuhimu, ukikosa umuhimu maana yake utadharauliwa. Utampata mtu akizungumza mbele za watu, atakuzungumza kwa mtazamo mbaya, Hawezi kukupa thamani. Utampata mtu akifanya matendo yake yanaonyesha dharau juu yako. Utampata mtu hata akitoka hakuulizi, hana mpango na weye, yupo katika mazingira ambayo hakuoneshei thamani ya aina yoyote. Maana yake kinyume cha ihtimam ni ihtiqar. Kwa tunasema kwamba jichunguze, lakini inawezekana mtu akawa hajakuuliza kwa siku moja mbili, hajakuuliza kwa mazingira haya na haya, kutokana na sababu zako wewe mwenyewe au kutokana na hali iliyoko ndani nyumbani kwenu katika mahusiano yenu. Inawezekana mtu akawa na mapenzi ya dhati na akawa hajakuuliza, na pengine ikawa amestopisha tu ule umuhimu wake kwako kutokana na vile ambavyo wewe ulivyojiweka. Ili uweze kuona umuhimu, uweze kuyaona haya na mengineyo, maana yake badilika, jitengeneze, jiweke vizuri ili umuhimu huo uweze kuona pasina shaka yoyote. Kwa tunasema miongoni mwa masala ambayo tunaweza kuyachukua kama ni sehemu ya rumuz alhubbi, alama za mapenzi ambao wewe utafahamu uliokuwa naye kama anakupenda au la, ni nini? Ni ihtimamu, ni kukupa umuhimu wa hali ya juu. Nasema atakuwa anashughulishwa na mambo mengi sana, an yajalaka saida, ili akufanye wewe kuwa ni mtu mtukufu, ni mtu mwenye raha, mtu mwenye furaha muda wote. Fi kulli awqati yadhhar hadha alihtimam, kila wakati yeye atakuwa anakuoneshea umuhimu huo sawa sawa, bishakli wadhihi indama yadauka uluwiyatin fi hayatihi wa yabhathu daiman amma yuhimmuka wa yabqika murtaha saida. Anasema katika mambo ya msingi ambayo wewe utaweza kuyaona kama ni sehemu ya alama ya kwamba uliokuwa naye anakupenda sana na ana mapenzi ya dhati na wewe, ni kule kumuona anajitahidi kufanya kila aina ya jitihada ili uwe na furaha, uwe ni mtu mwenye amani, uwe ni mtu mwenye utukufu kwa muda wote, na anakuonesha umuhimu huo sawasawa ukiwepo au hata usipokuwepo, tena bishakli wadhih, katika mazingira ya wazi kabisa, wala hajiulizi wala hajifichifichi. Na kitu ambacho ni kizuri zaidi katika alama ya kuonesha kwamba huyo mtu anakupa umuhimu, anasema yeye yadauka uluwiyatin fi hayati, hata anakuweka wewe kuwa ni sehemu ya vitu vyake vya mwanzo mwanzo. Yani kama ana mambo ya awali, mambo ya mwanzo mwanzo ambaye anakuwa anafikiria, basi wewe unakuwa ni katika watu wa mwanzo. Kama atafikiri kwamba ningepata kitu fulani, nataka ninunue jambo fulani, basi na wewe atakufikiria katika kukununulia hayo ambaye anafikiria. Kama akiwa anataka kufanya jambo fulani, basi na wewe atakuweka katika miongoni mwa watu ambao wa mwanzo mwanzo katika tafakuri zake, katika maisha yake, utakuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwepo katika hatua za mwanzo mwanzo katika mambo yake. Ukiyaona haya ndugu yangu, kama wewe umeolewa ukayaona haya kwa mumeo, basi nikusihi sana mkamate mume huyo kwa meno ya magego, kwa sababu una mume ambaye kwa hakika upasi kumwacha, upasi kumkosa, kwa sababu atakuwa ana ramzi, ana alama iliyokuwa kubwa mno inayodhihirisha upendo wa hali ya juu kwako. Lakini ukiaona haya wewe kwa mkeo, mshike mkeo vizuri sana, mkamate kwa magego, amini kwamba usije kukubali kumkosa, kwa sababu Mungu atakuwa amemkirimu kukupa, amekukirimu Allah kukupa aliyekuwa sahihi, ambaye ana mapenzi ya dhati kabisa. Lakini ukiaona haya kwa jamaa yako, rafiki yako, ukaona haya yanakuwepo muda mwingi, anakutangulizia wewe mazuri, anatamani upate mazuri mara nyingi, basi amini kwamba ni mtu sahihi kwako, ni rafiki mzuri mno kwako. Mkamate rafiki yako huyo, kuwa naye vyema, kwa sababu Mungu atakuwa amekupa rafiki aliyekuwa bora na una kila sababu ya kuweza kujidai naye pasi na shaka. Twende tukaangalie alama. Sherhe ni kubwa zaidi, na ukiangalia hata baadhi ya watu wakubwa walizungumza mambo makubwa. Naomba ni tumwangalie hapa bwana mkubwa mmoja anasema hata walau ghaba habibu bijismi, na utaona hapa umuhimu huu atakupa huyo ambaye anayekupenda katika alama hii, atakupa umuhimu ukiwepo au hata usipokuwepo. Mpaka mtu mmoja Dr. Fawaz akasema haya maneno, akasema hata walau ghaba alhabibu bijismi fakhayaluhu fil qalbi laysa yaghibu jarrib wanadi habiba qalbi naiya asa bisautin mahmusan wa sawfa yujibu. Sikiza maneno haya Dr. Fawaz au Fauzi, huyu Fawazi huyu, naam, Dr. Fawaz anasema hata walau ghaba alhabibu bijismi, mtu anayekupenda sana kwa dhati, katika alama hii namba moja ya kukupa umuhimu, hata kama ikiwa ataondoka nyumbani kwako, Akaenda katika shughuli zake, akaondoka nyumbani kwako, akasafiri pengine, hata wala ughaba alhabibu bigismi, hata mwili wa mpenzi wako, mwili wa mumeo, mwili wa mkeo, mwili wa jamaa yako ambaye ni kipenzi chako, hata kama hautokuwepo na wewe, akawa ameondoka, ameenda mbali kidogo na wewe, fakhayaluhu fil qalbi laysa yaghib, basi picha yake, mazuri yake katika moyo wako hayawezi yakaondoka. Yale mazuri yake, ile picha yake itabaki na wewe katika moyo wako. Kwa sababu gani? Aliondoka ni yule ambaye unampenda sana kwa dhati. Mapenzi yake yatabaki kuishi na wewe, yatabaki kuwa na wewe, picha yake, mazuri yake, raha zake zitabaki kuwa katika moyo wako, zenyewe hazitaondoka. Ataondoka mwili wake, lakini mapenzi yake. Leo tunaona kwa sisi Waislamu mapenzi tuliokuwa nayo kwa watu ambao ni ahbabu rasul, tunampenda mtume wetu Muhammad, mapenzi makubwa. Walau anna mtume Muhammad ameshaondoka dunia, amefariki dunia miaka mingi, hatunao mwili wake mtume, lakini mapenzi yake mtume tunaishi nayo, tunampenda mtume kweli kweli, mapenzi ya dhati, hisia za raha ya mapenzi ya mtume Muhammad, na ilhali mtume Muhammad hatunaye. Kwa tunasema kwamba hata wala ughaba alhabibu bijismi, hata kama kipenzi chako mpenzi wako akiondoka, mwili wake ukawa umekuacha hauko naye, basi fakhayaluhu fil qalbi laysa yaghibu, mapenzi yake, moyo wake, yani maana picha yake, raha zake katika moyo wako haziwezi kuondoka, zitabaki nawe kwa muda wote, yule bwana la azizi wako, kipenzi chako akiwa hayupo pamoja na wewe. Akasema jarib wanadi habiba alqalbi naiya. Lakini ili uweze kuamini haya tunazungumza, Daktari Fawaz anasema jaribu na umwite mpenzi wako aliyoko mbali, kama ameenda Kariakoo, kama ametoka nyumbani kwako ameenda kazini, jaribu sasa hivi mwite mpenzi wako aliyoko mbali, mwite mpenzi wako aliyoko mbali, hata kama si kwa simu. Acha simu, bila ya simu, wewe mwite muda huu, kama uko nyumbani, kama upo kazini. Ukimwita mpenzi wako mahala alipokwenda atakujibu. Utaona kama ni uongo fulani vile, kama ni muujiza, inawezekanaje bila simu akujibu? Sikiliza, bisautin mahmusan wa sawfa yujibu, mwite kwa sauti iliyojawa hisia. Ukimwita mpenzi wako kwa sauti yenye hisia, sauti iliyojaa hisia ya mapenzi, lazima atakuitika na atakujibu, kwa maana ile hisia yake, na utajikuta na miongoni mwa majibu ya huyo unayemwita, utahisi raha inakuja katika moyo wako ghafla. Unajihisi kama uko naye jirani, kama uko jikoni unapika, ghafla unahisi kama ndo anakusaidia kukata vitunguu, kama ndo uko unafagia, ghafla utahisi kama ndo amekamata ufagio naye anakuambia pumzika kwanza nikusaidie kufagia. Kama ndio upo katika yako, utaona alama kama hizo zinakujia. Ndio maana nakwambia jarib nadi, jaribu mwite habiba qalbi naia, mwite habibi wa kipenzi aliyoko mbali na wewe, mwite bisautin mahmusa wa sawfa yujibu, mwite kwa sauti iliyokuwa imejawa hisia ya mapenzi. Wallahi nakwambia, kwa mujibu wa maelezo haya ya wataalamu hawa, Dr. Fawazi anaeleza, atakuitika kipenzi chako popote alipo. Kwa hiyo nikwambie ndugu mtazamaji kwamba hizi ni rumuzi, ni alama hizi, alama ambazo zitakufanya ufahamu kwamba niliye naye ananipenda mapenzi ya kweli au la. Tuende katika alama namba 2 tuweze kuona. Na hizi ni dilala, ziko dalili. Kuna masomo mazima haya tutazungumza huko mbele ambayo yanataalluq na dilala. Dilala maana yake ni dalili ambazo unaweza kufanya wewe ukajua kitu kwa dalili ya kitu, ukafahamu kitu kwa sababu ya kitu fulani, kwa tukio fulani. Kwa tutakwenda kuona baadaye huko, ili kupitia dilala hizi, rumuzi hizi, wewe uweze kujua nilikuwa naye ni mtu sahihi au la. Lakini inawezekana akawa dalili hizi hana kwa sababu tu ya kuandaliwa. Ni juhudi zako wewe kumwandaa. Ukimwandaa vyema atakuwa ni mtu sahihi kwako biaunillahi alkarim. Usije kaona huyu mbona sioni dalili zangu hizi, sizioni, wanifai huyu, nimwache. Anaweza akawa dalili kama hizo hana au zioni. Usije ukahukumu kwamba mbona dalili sizioni, huyu anifai nimwache, au huyu anifai mimi nimkimbie. Anaweza akawa dalili hizo hana kwa sababu ya taaluma. Ndio fungua channel sasa hii, Jamaat El Khair Online TV. Fungua channel, chukua simu yako ya smartphone. Kama hana simu, mnunulie smartphone. Mwambie simu ya tochi hii weka pembeni, mnunulie smartphone, alafu mwambie nenda moja kwa moja katika YouTube, subscribe Jamaatu Alkhairi, andika tu Jamaatu Alkhairi Online TV alafu subscribe, utaona mada zinakuja. Asa mwambie mkeo endelea sana, kila wakati unamjazia bando tu. We ni mtu wa kujaza mabando tu, unamuungia mavifurushi ya nguvu kabisa ya 10,000 na zaidi, ili mradi kwamba unahitaji muda wote awe yuko katika tabahuri hii bahari ya Jamaatul Khairi Online TV, ye anasikiliza tu majambo. Wallahi utaona kabisa sana yeye anaanza kuwa anakupigia simu, uko wapi, uko wapi mume wangu, uko wapi mke wangu. Unaona kabisa furaha inatawala. Inawezekana ikawa hakufanyia haya kwa sababu tu hajaandaliwa. Nikwambie ndugu mtazamaji, unayo nafasi ya kumwandaa, na kumwandaa ni katika hali kama hii, kufuatilia mada kama hizi, anaweza akawa mtu hatari, tena mtu ambaye huwezi kumdhania. Namba mbili, katika rumuz, katika alama au dilala, dalili ambazo wewe zitakupeleka ili kufahamu kwamba huyu ambaye nilikuwa naye, je, ananipenda? Anasema yara mumayizati qabla uyubik. Subhanallah. Mtu ambaye anakupenda kwa dhati, utaona yafuatayo. Yeye atakuwa anaangalia mazuri, anayaona mazuri tu kwako, yale ambaye anampendeza, kabla ya kuangalia yale ambayo yanayemuudhi. Tena ufika sehemu akawa haoni kabisa mabaya. Yaani kwake yeye wewe unakuwa yani kwako wewe yeye anakuwa ni mtu ambaye ni safi, mtu ambaye hana doa. Sikiliza dalili hii namna wataalamu hawa wanavyoizungumzia. Wanasema inna shakhsa alladhi yatamu bika wa yuhibbuk sayara mumayizati qabla uyubik mahma kana almawqif. Sikiliza, katika mambo ambayo ni muhimu zaidi, chukua na wewe yafanye kazi. Dalili namba mbili ya kujua kwamba huyu mtu ananipenda mapenzi ya dhati au la, basi utaona yeye anakuwa anayezungumza mazuri tu, yeye anayaona mazuri tu kwako, wala haoni yale mabaya. Muda mwingi utampata kama anazungumza, awe mwe mko wawili, awe na jamaa zake na ndugu zake, jirani zake, mashoga zake, rafiki zake, popote atapokuwa yeye utampata akikuzungumza kwa yale mazuri, kana kwamba hajawahi kuona baya hata moja katika maisha yako. Anakusema mazuri, kama ni mchumba wako atayazungumza mazuri ambaye wewe anahisi kabisa kwamba hauna baya, mpaka yule ambaye anayehadithiwa na yeye ataingiwa na hisia fulani ya wivu. Bwana mwenzetu umepata malaika we. Manake huyo mmeo au huyo mchumba wako anaonekana ni malaika kwa sababu hana mabaya kabisa ye. Yani ukimuona mtu wa namna hiyo, fahamu ni miongoni mwa dalili ya kwamba anakupenda mapenzi ya dhati kabisa. Atakuwa anaona mazuri tu, yeye anakuwa haoni mambo ambayo ni aibu kwako yanaweza kuaibisha. Bal wa fi ba'd alhayani la yara uyubak wa innama yaraha mumayizatik. Hawezi kuona, muda mwingi anakuwa yeye haoni mabaya, haoni mambo ambayo yanaweza kuwa na shida kwako, bali yeye anaona yale ambayo ni mazuri tu, tena ambayo liannahu yara al-ashya aljayida faqat, kwa sababu yeye anaona mambo mazuri tu. Yeye anaona mambo mazuri tu kwako, hashughuliki kabisa na mambo ambayo labda hata kama utakuwa nayo, yeye anaona mazuri tu. Ndio mifumo ambayo anayekuwa nayo mtu ambaye anakupenda mapenzi ya dhati. Mpaka doktor akauliza swali, na mimi ninauliza swali muda huu na kuuliza wewe mtazamaji, akasema waman minna bila uyubi, nani ambaye amekuwa yuko perfect kabisa? Nani ambaye amekamilika kabisa, ambaye yuko hana mushkeli wowote? Ni nani? Hayupo. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tunayo mapungufu yetu ya kibinadamu, lakini kwa mkeo ambaye anakupenda kwa dhati, kwa mumeo ambaye anakupenda kwa dhati, kwa jamaa yako, rafiki yako ambaye anakupenda mapenzi ya dhati, ni kana kwamba utadhani hajaona baya hata moja, wewe hauna baya hata moja. Wa man minna bila uyub, nani kati yetu ambaye atakuwa hana aibu yote? Hakuna. Lakini kwake yeye, kwa mpenzi wako, kwa mumeo, kwa mkeo, kwa jamaa yako, kwa rafiki yako ambaye anakupenda kwa dhati, kwake yeye hili jambo kana kwamba halipo. Walakinahu alhubbi huwa alladhi yaj'aluhu yara jamila faqa, ni mapenzi tu ndiye ambaye anafanya aone mazuri tu kwako, asione mabaya, ajikute kwamba anaamini kwamba wewe ni mtu salama, hauna mushkila wowote. Kwa hiyo nikwambie ndugu mtazamaji, hii ni hatua ambayo muhimu sana, yatakiwa uifahamu. Takwenda haraka haraka tu kwa sababu kila sehemu, kila hatua moja ina mapana yake makubwa mno, lakini nataka nikwambie ndugu mtazamaji, unayo nafasi ya kuyapitia haya na kuyakagua haya pasina shaka yoyote, utaamini haya ambayo ninakwambia. Namba tatu, atatluu washauqu limaarifati kulli ma yakhusuk. Hapa naomba pia uweze kunisikiliza vizuri. Mtu ambaye anayekupenda sana, man yuhibbuk sawfa yadhharu alayhi bishakli wadihi ihtimami. Nasema watatlauhu limaarifati kulla ma yakhussu hayatik wama tahtamu bihi wa huwa wa hawayatika wa tumuhi lah wa tumuhika wa ahlamika wa hiya umur la yahtamu bisuali anha shakhs aladi lidhalika idha sha'arna bilihtimami wa shauqi limarifati hadha aljanib fahadha yuakidu in kana hadha alshakhs yuhibbuka haqqan. Katika namba tatu inaweza kuonesha kwamba wewe uliokuwa naye anakupenda sana mapenzi ya dhati. Jambo la kwanza utamuona huyu mtu anakuwa yadhharu alayhi bishakli wadih ihtimami, atakuwa yuko kila wakati analionyesha wewe umuhimu wa maisha yako kwake, umuhimu wako wewe kwake, kwamba anafika sehemu anaamini kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwake, pasipokuwa na wewe ni kama ana upungufu wa viungo katika mwili wake. Anakuwa yupo na wewe, anahisi kama bila kuwa na wewe, kama ni mwanamke ambaye wa Kiislamu anajistiri sawa sawa na mtu kuna yeye kuona anatembea pasipokuwa na niqabu aidha ushungi, akajikuta kwamba kama anahisi kama siko salama katika hali ya mwili wangu, lazima nipate stara ya baibui nzuri, ushungi. Kwa ina maana huyu mtu ukiona mtu anakupa umuhimu kiasi kwamba asipokuwa nawe anahisi ana mapungufu katika maisha yake, fahamu ya kwamba huyu mtu ana mapenzi ya dhati kabisa, tena anakuwa yunawe katika fikra zake, anakuwa anaishi na wewe katika fikra zake muda wote, anakufikiria, anakuwaza maisha yake kwa asilimia kubwa sana, na anapenda kuwa karibu nawe kwa muda mwingi. Fahamu ya kwamba ni miongoni mwa dalili inayoweza kuonesha kwamba uliyekuwa naye ni mtu sahihi sana na anakupenda mapenzi ya dhati sana. Katika alama hii ni alama namba 4, alama namba 3. Lakini alama namba 4 moja kwa moja, alwuqufu bijanibika fi awqati shidda au shirak fi farhihi. Angalia ndugu mtazamaji, sikiliza haya maneno vizuri sana. Hizi ni alama namba 4 ambayo itakufanya ufahamu kwamba uliyekuwa naye anakupenda mapenzi ya dhati au la. Uliyekuwa naye anakupenda mapenzi ya dhati au la. Nasema inna shakhsa alladhi yuhibbuk, hakika ya mtu ambaye anakupenda mapenzi ya dhati, mume, mke, jamaa yako, rafiki yako. Anasema jambo la kwanza kabisa, yabhathu anka wa yakunu mutawajjida fi awqatin saadat. Utampata huyo mtu anakutafuta mara zote na anapenda kuwa na wewe katika wakati ule akiwa na raha. Yeye akiwa katika mazingira ya raha, basi haoni kwamba raha yake itakamilika mpaka aone yuko na wewe. Kama amepata mipesa, kapata mali, kapata riziki iliyokuwa bora, hajisikii raha zile pesa kuzitumia pasipokuwa na wewe. Kama amepata kheri aina yoyote, hajisikii amani ile kheri kuitumia pasipokuwa na wewe. Watafi bijanibi wayadma'uka fi awqati shidda, na anakuwa na wewe katika wakati wa shida, atakuwa na wewe, ataambatana na wewe katika wakati wa shida. Huyu ni mtu ambaye anakupenda mapenzi ya dhati. Jambo la kwanza, utampata yuko na wewe katika wakati wa shida, anakushika, anaambatana nawe. Utampata yuko nawe katika wakati wa raha, anakushirikisha katika raha zake, nawe utumie, nawe ustarehe kama ambavyo yeye anastarehe. Anakuwa anakutamania yale mazuri yote ambayo wewe ulikuwa nayo, aliyokuwa naye yeye, basi nawe uyapate. Kama ni mke, utampata mume kama ana simu nzuri anatamani na wewe mke wake uwe na simu nzuri. Kama ana smartphone, basi anatamani na wewe umiliki smartphone, yu tayari aende akununulie simu yenye thamani iliyokuwa bora, ili nawe mbele za watu uonekane una thamani. Lakini kama ni mke, mume ana uwezo, amenunua gari, basi utamani naye akununulie gari na wewe, ili na wewe uweze kutumia gari uonekane katika jamii kwamba na wewe umethaminiwa. Kama ni Mazingira yote yale ambayo kile ambacho ni kizuri, yeye ameweza kununua mavazi mazuri, anavaa mavazi mazuri, utamani nawe uvae mavazi mazuri, utamani kila kile ambacho ni kizuri ambacho yeye anakipata, yeye anaishi nacho, utamani nawe kikuhusu. Lakini kwenye shida naye huishi nawe katika wakati mkubwa mno. Ndio maana nasema dalili hizi ukiziona utafahamu kwamba huyo ulikuwa naye anakupenda mapenzi ya dhati sana. Ndugu mtazamaji, katika mada zetu hizi za darsa hizi tutakuwa tuna hatua baada ya hatua. Naomba endelea kunifuatilia, endelea tu kufuatilia mada hizi, utafahamu mazuri. Ziko alama nyingi, na leo katika hatua ya mada yangu hii nitaishia hapa katika alama hizi nne, ili tutakapoendelea tutaanza katika alama ya tano na kuendelea, lakini pia na mengineyo ambayo tutaweza kujuzana yaliyokuwa ni mazuri mno, ili watu waweze kufahamu unayeishi naye ni mtu sahihi kwako, uliyekuwa naye ni mtu ana mapenzi ya dhati. Lakini tahadhari ambayo nitaitoa katika masiku ya baadaye, unaweza ukaona hizi alama zote, pengine mwingine akayupo kwenye sini, lakini pia na mapenzi ya sini, mapenzi ya maigizo, tutaweza kueleza alama zake. Kuna watu wanaishi na waume zao na wake zao na jamaa zao, lakini wana mapenzi ya kuigiza. Katika hali kama hiyo tutaweka wazi. Katika hali hii niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.